Naam, kwa moyo mkunjufu na kualika tuandamane pamoja mwanzo hadi tamati. Naitwa Enaeli Luseno, nashirikiana mwenzangu wa ishara Gladys Odor. Mwenyekiti wa Tume Huru na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati hakufika mbele ya kamati ya bunge ya sheria kama ilivyoratibiwa hii leo asubuhi. Kupitia waraka, Chebukati alifahamisha kamati hiyo kwamba anaongoza shughuli za kusimamia chaguzi za marudio katika kaunti ya Nyeri na ile ya Kwale. Ruth Chege anatupa kina cha taarifa hiyo.
Kamati ya Bunge ya Sheria ilikuwa inatarajiwa kufanya mkao na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati pamoja na maafisa wengine wawili. Kamati hiyo iliyoongozwa na mwenyekiti William Cheptumo ililenga kutoa mwelekeo mpya kuhusu jinsi tume hiyo itakavyoendeshwa kwa kukosa idadi ya wafanyikazi kama inavyofaa.
If we did not receive a communication, formal communication written to this committee, I would have agreed with your proposal. But I think having this kind of a communication, and we have said as a committee, you are satisfied.
Aidha, kikao hiki kilifanyika pasina makamishna hao wa IEBC akiwemo mwenyekiti wake Wafula Chebukati.
Of course, I know the challenges is that we have three commissioners. There's a problem of quorum, and we have an acting CEO. So there's a big, big issue, and we want to tell Kenyans that be patient, we work on the process and be able to ensure that we put everything in line.
Haya yalijiri baada ya makamishna watatu wa IEBC kung'atuka afisini siku ya Jumatatu kwa madai ya ukosefu wa uongozi thabiti wa Wafula Chebukati.
We regret to announce our resignation from the Commission with immediate effect.
Vilevile, afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba yuko kwenye likizo ya lazima kufuatia uamuzi wa mwenyekiti Wafula Chebukati. Aidha, baada ya watatu hao kung'atuka, wito umekuwa ukitolewa na viongozi mbalimbali wakiwataka maafisa waliosalia kujiondoa ofisini.
From where we sit and in our political rallies that so and so must go. I mean, we have now agreed in principle, I think, from both sides of the political divide, that both the Secretariat and the Commission, as the commissioners, have failed in their duty as per their mandate within the reading of the IEBC Act.
Tume hii iliyoundwa mwezi Januari mwaka 2017 imesalia na muda wa miaka 4 na miezi 8 kukamilisha kipindi chake cha miaka 6. Wakati huo huo, kiongozi wa wachache bungeni John Mbadi amesema lazima mageuzi yafanyike ndani ya tume hiyo ya IEBC.
What our position is, is that we want a complete overhaul of IEBC, complete reform of the IEBC, restructuring of IEBC, a total rethink of it. And more importantly, we have to restructure the secretariat of IEBC. I don't agree with my colleagues, especially Honorable Duale and Honorable Murkomen, who are insisting that the three must leave office immediately. Before the three leave office, we must agree as a country, both sides of the political divide, the Jubilee coalition and the NASA side, the NASA coalition. We must sit and agree what happens next.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.